Ali Kamwe afunguka mambo 10 usiyoyajua kuhusu Kennedy Musonda. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa wakati huu ni kuhusiana na kile ambacho amekisema ofisa habari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe kuhusiana na usajili wa walimtambulisha striker wa kimataifa wa Zambia Kennedy Musonda ambaye anakuja kujiunga na kikosi hicho akitokea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Sasa baada ya kufanya utambulisho huo ambao kimsingi umepokelewa vizuri na wadau mbalimbali wa soka hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ali Kamwe kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika ama aliweka mambo 10 ambayo watu hawayajui kuhusiana na striker huyo Kennedy Musonda. Na wakati huu Spotika Online TV linaipa heshima ya kukuletea mambo hayo 10 ambayo hauyajui kuhusiana na Kennedy Musonda. Ali Kamwe anasema jambo la kwanza, Musonda ni top scorer wa ligi ya Zambia mpaka muda huu akiwa amecheza mechi 17 na kufunga mabao 11, kwa maana ya kwamba ndiye kinara wa ligi kuu ya Zambia, lakini pia ni kinara wa klabu ya soka ya Power Dynamos ambayo inaongoza msimamo wa ligi. Jambo la pili, Power Dynamos ni klabu imara kiuchumi, inadhaminiwa na kampuni moja kubwa ya kufua umeme pale Zambia. Ni msimu huu na msimu huu wamedhamiria kumaliza ukame wa mataji wa miaka 12. Kwa nini wamefanya deal kubwa hivi na Yanga? Tatu, sifa ziende kwanza kwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Kwa nini? Kwanza elewa kuwa TP Mazembe pia waliingia kwenye vita hii, wanataka kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Waliweka dau kubwa pia mezani. Nne, lakini Musonda option yake ilikuwa Yanga. Kwa nini? Wakati Mazembe wakiwasiliana kwa email, Rais Hersi aliacha usingizi wake na kutafuta ndege usiku na kutua Zambia. Mazungumzo na Dynamos yakawa uso kwa uso. Bao la kwanza likaanzia hapo. Tano, nguvu ya ushawishi, nguvu ya hela kwenye meza ya mazungumzo ikawa silaha kubwa kwa Camel 88 ambaye ni Engineer Hersi mbele ya Dynamos na kukubali kumuuza mshambuliaji wao hatari. Sita, kuipiku Mazembe kwenye usajili ambao wapo kundi moja na Yanga kwenye kombe la shirikisho la CAF ni ishara ya uongozi wa Yanga kumasta sanaa ya soka la Afrika kuanzia nje ya uwanja. Saba, nini kimemfanya Musonda aikubali Yanga na sio Mazembe? Mradi wa Yanga ni mkubwa na bila shaka kila mchezaji mkubwa angetamani kuwa sehemu ya mradi huu mkubwa. Nane, kumbuka Musonda ameacha ndoto zake za kubeba kiatu cha ufungaji bora Zambia na kuja Yanga. Sio jambo dogo kwa mchezaji kulifanya hili. Kuna kazi kubwa imefanywa na rais wa Yanga. Tisa, kitendo cha Yanga kuingia kwenye vita ya usajili na vigogo wa Afrika ni ushindi pia kwa ligi yetu ya Tanzania. Hersi ameiheshimisha ligi yetu na kuipa thamani kubwa. Hii deal itakuwa imefanya mawakala na wachezaji wengi wakubwa wajiulize kuna nguvu gani Tanzania. 10, mashabiki wa Dynamos hawajaelewa ni nini kimetokea. Waandishi wa mitandao ya Zambia wamejadili kwa mshangao usajili huu, how is it possible, kwa maana ya namna gani hili limewezekana. Hawaamini kama Dynamos wameuza silaha yao kwa Yanga, wakati wao wakishangaa wananchi wana furaha. Mwisho kabisa, Ali Kamwe akaweka NB kama ambavyo ilikuwa kawaida, akisema zuruleni tu Ihefu atawasimulia. Ndivyo ambavyo amemaliza kuandika mambo 10 ambayo labda Wengi walikuwa hawajui kuhusiana na usajili wa striker wa kimataifa wa Zambia ambaye alikuwa akikipiga ndani ya kikosi cha Power Dynamos, Kennedy Musonda. Endelea kushare na kulike contents mbalimbali unazozipata hapa hapa Spotika Online TV. Lakini wakati huu pia una nafasi ya kujiunga na familia hii kubwa kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.